Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Video hii insha Allah Taala tutaelezea faida ya kutuliza upepo na mawimbi ya bahari pale bahari inapochafuka. Tunajua kuna msimu katika misimu bahari inakuwa ni yenye kuchafuka. Unapata sasa mawimbi yanakuwa makubwa, yanatia maji kwenye kile chombo, pengine chombo ima kikaribia kuzama ama kizame, na mali yawe ni yenye kupotea. Hizi ni ahwali na zinatokea katika wasafiri kwa wasafiri, wanakumbwa na mitihani kama hiyo, haswa bahari kubwa kubwa za meli, bahari ambazo kwamba zinapitia meli za masafa marefu. Kwa hivyo inapotokea hali kama hiyo, bila shaka huwa kuna hitaji maombi fulani yasomwe, dua fulani zisomwe, unaona. Na kadhalika tunaweza vile vile kutumia njia ya Qur'ani na tukaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutuliza ule upepo na mawimbi yakatulia, na ikawa ile safari ni safari nzuri, safari ya raha. Kwa hivyo miongoni mwa asrari al-Qur'ani katika kutuliza upepo pale bahari inapochafuka ni fanya haya ambayo kwamba takuelezea katika video kama hii, na ukiyafanya insha Allahu Taala kwa uwezo wa Allah, upepo, hali ya anga itatulia, upepo utatulia, na vile vile mawimbi yatakuwa ni yenye kutulia, na safari itakuwa ni ya kheri, kwa sababu tunajua kwamba bahari inapochafuka inakuwa sasa hubidi pengine kile chombo kitupe mali, shehena fulani iliyobebwa katika ile meli ama kile chombo itupe ndani ya bahari, inakuwa ni hasara sasa kwa wale wenye mali, na vile vile ni hasara kwa wale wenye meli, kwa sababu wanapoteza vitu vya thamani katika yale mali ambayo kwamba wameyabeba. Kwa hivyo miongoni mwa namna ya kuweza kufanya kwa ajili ya kutuliza ule upepo na bahari itulie, basi fanya hivi inavyofuata. Chukua karatasi nyeupe, halafu uandike haya yanayofuata. Utaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, in yasha yuskini riha fayadhlalna rawakida ala dhahrihi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Uskun biidhnillah, uskun birahmatillah, uskun bi'izzatillah, uskun biqudratillah, uskun bi'azamatillah, uskun bibahaillah, uskun kama sakana al-laylu wan-nahar wa bihaqqi nurillah wa rahmatillahi al-azim. Utaandika hii bismillah na hiyo aya, na kisha vile vile utaandika hiyo dua. Utaandika tu mara moja peke yake. Utarudia tena kile ambacho kwamba wewe watakiwa ukiandike ni Bismillahir Rahmanir Rahim, in yasha yuskini riha fayadhlalna rawakida ala dhahrihi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Uskun biidhnillah, uskun birahmatillah, uskun bi'izzatillah, uskun biqudratillah, uskun bi'azamatillah, uskun bibahaillah, uskun kama sakana al-layl wan-nahar wa bihaqqi nurillah wa rahmatillahi al-azim. Ukisha kuandika haya, Yani bismillahi, aya hii na hizi dua, na hii ni dua. Ukishakuandika kwenye karatasi utafunga vizuri, utakunja ile karatasi vizuri, baadaye utaenda sasa mbele ama sehemu ya mbele ya kile chombo, kama ni jahazi ama kama ni meli. Kisha sasa upande wa kulia wa kile chombo kwenye ubavu wake, sema kama kile kifua chake, ubavu wake upande wa kulia huko, ambayo ni karibu na kule mbele, ndiyo sasa utatupa ile karatasi ambayo kwamba umeandika hizo dua na aya ndani ya bahari, ukisema bismillah, utupe na kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala atulize mawimbi, atulize ile bahari, utupe ndani mwa ile bahari, na insha Allahu taala hautapita muda isipokuwa kwa uwezo wa Allah hali ya anga itabadilika, yani upepo utatulia na yale mawimbi yatatulia, na itakuwa safari inaenda vizuri bila ya matatizo. Kwa hivyo hii ni faida tumependa kuieleza ili watu wafaidike. Kwa hivyo insha Allah taala faida kama hii pia tuwaelimishe wengine wafaidike, na sisi pia tupate ajra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni silaha, tuwahusia wale wenye kusafiri wasikose nayo hii silaha, kuwa nayo hii silaha katika vyombo vyao. Yanapotokea tu ile bahari imechafuka, basi wafanye hivi na watupe. Hata wanaweza kuwa nayo kabla, yani kuandika na kuwa nayo katika mabegi yao, hasa wale mabaharia na manahodha wawe nayo wameandika. Hali ikitokea kama hiyo, basi unachukua unakwenda upande wa mbele, upande wa kulia, wa mbele wa kile chombo, na unatupa hiyo karatasi kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala atulize bahari kama ile itulie, na Allah ni mwenye kuitikia dua zetu. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi ni mwenye kuitikia maombi yenu. Kwa hivyo hizi ni faida tumependa kuwaelezea, na insha Allahu taala tuwatangazie wengine pia wafaidike hizi faida, tupate ajira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khaira.